Wa unyenyekevu aliyekuwa ndani mwa Yesu Kristo kwetu sisi ameenda wapi? Maana tunachukua mara nyingi sheria tunaweka pale mahali ambapo neema ilishachukua nafasi. Kama kwa mfano sehemu kama hii ni nyumba ya kujifunzia neno la Mungu, ni nyumba ambayo watumishi wa Mungu tunakuja kukutana. Maana Biblia inatushauri kwamba tusiache kukutana kama ilivyo desturi. Na katika kukutana, hebu tuangalie kukutana kulikofanyika katika kanisa la kwanza. Biblia inasema walihakikisha kwamba miongoni mwao hakuna mtu aliyekuwa na hitaji. Tunasoma hayo maandiko. Maana waliokuwa wanaongoza hicho kikundi walikuwa wamejazwa nini? Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi wanaotumika haswa kwenye nafasi za juu kama hizi hawana haja na hawa. Mimi niliwahi shuhudia askofu mwenye anamtusi na kumlaani mama aliyefunga silipa zake na nani? Amefunga ndala zake na waya. Swala lilikuwa alikuwa ameleta buku ya huku sasa kwenye madhabahu. Akamwambia, naomba watu wenye heshima zao hapa ndani. Vitu kama hivi sasa nitafanyia nini? Hata kwenye msiba wako sasa nitakujaje? Hii itatosha mafuta ya kunileta kule. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisi viongozi katika nyumba ya Mungu huwa tunahusisha utoaji na misiba na vitu vya dharura dharura, emergency? Mbona? Kwa sababu kilichotuleta kwenye nyumba ya Mungu sio neno, bali ni nini? Ni matumbo zetu. Mimi sijawahi ona askofu mwenye anafurahi kama karatasi au majina ya waliookoka imeletwa kwake. Tuseme tu kweli, hata wasimamizi wa ETAG mtumishi, ukipeleka tu listi ya watu wenye wameokoka mwezi huu pasipo pesa, watakurushia hiyo karatasi. Nipo na uhakika. Nakwambia nenda tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe iko hivyo hivyo mtumishi. Kabisa. Sawa, nitawapa dawa tu. Maana kwangu pia ilikuwa hivyo. Kipeleka majina ya watu wenye wameokoka wanakuambia sawa, ndio watu wameokoka. Lakini ile listi nyingine iko wapi? Yaani si ndio inaenda na maandiko ya kwamba tuwahubirie watu wapate wokovu. Si ndio kazi aliyotutuma? Ndio utajua kwamba alichokutuma huyo askofu wako na kile ambacho ulitumwa na Kristo ni vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Roho atatushauri tu jinsi tutakavyokwepa hii mitego. Kwa sababu tukimaliza hizi sessions tutaomba kwamba utuokoe na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na atatuokoa kwa sababu yeye ni mwaminifu. Si tumekuja tukijua kwamba tuna mizigo ambayo inatufinya, na yeye alituita twende kwake. Sasa leo hii ndo tumefika kwake, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona kila ambacho tunajaribu kuzungumzia hapa, mtumishi wa Mungu, sasa cha kushangaza unawaona lakini huwezi ukaona mahitaji yao. Huku mbele kuna shida huko, msifikiri kwamba huku mbele kuna mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto, unawaona wote lakini huwezi ukaona nini mahitaji yao wala kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu ndiyo neema. Neema ni utendakazi wa Roho Mtakatifu ndani mwetu na kupitia kwetu. Saa hii tuko kwa kipindi cha Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani mwetu, na ni kwa neema tu Ndio maana unaona katika Zekaria 4:6 Biblia inasema sio kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho, mambo ambayo anakupea, kuna mambo 7 ambayo Roho Mtakatifu anapeana ndani ya yule mtumishi ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunajifunza katika sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na Roho Mtakatifu kusababisha hofu ya Mungu ndani mwako, Roho Mtakatifu tunajua kwamba Roho ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi akakuruhusu ukamkosea heshima. Yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtoto kama wewe hivi, na anajua wewe kama mzazi wake ni mkali na hasira. Akitembea na wewe anaweza weka tu michezo ya kawaida hii kweli. Kionana na watu wakubwa anawapa matusi tu, kwa sababu anajua wewe upo utamtetea. Sasa sisi tunafanya mizaha katika nyumba ya Mungu kwa sababu hatuna huyu ambaye anafaa kutushikilia, Roho Mtakatifu. Yohana 16 inatuambia yote kuhusu Roho Mtakatifu, kwamba atatufundisha kweli yote. Hili neno la Mungu hatutalielewa pasipo Roho wa Mungu. Ndio unaona anamwambia Zekaria katika chapter sura ya 4 mstari wa 7, anasema u nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare. Kwa neno la neema, neema ilikalie. Itashusha mpaka kale kajiwe ka juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumepewa kitu cha kutamka kwenye midomo yetu, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paul Shija huwa anatusaidia kuelewa hili haya yote. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu, mamlaka na nguvu vyote vinatoka kwa Kristo, lakini connector au aliye ndani mwetu ndiye mpokezi wa vitu vinavyotoka kwa Kristo. Na kama hauna yule mpokezi wa nguvu zinazotoka kwa Kristo Yesu, hautakuwa na hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie umeme. Huu umeme unaletwa kutoka kwenye power station, yaani kwenye nguvu kwenyewe. Lakini wakati hizi nguvu zinakuja, zinafaa zitulizwe na sehemu fulani. Amos yuko, Amos anajua hayo maneno ya umeme, na huyu fundi umeme. Inapofika kwenye transformer, transformer imepokea kutoka kwa main. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama hivi unaona transformer ikiwaka moto kwa sababu moto umekuwa mwingi. Transformer inaanguka. Lakini moto wenye uko ndani ya transformer, ukiguza hivi kama mwanadamu, unasimama kama transformer. Mbona huo moto haujaangusha transformer yenyewe, lakini transformer imesimama na miti ya transformer imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hasipo kwenye transformer. Kilicho chenye nguvu ni kile kinachopokea hii nguvu kutoka kwa main power station. Kipo ndani ya transformer. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa hiyo ndio nguvu tunazungumzia. Kwenye mwili wa kawaida, mtumishi wa Mungu simama. Mtu anaweza akawa hivi anamuogopa kuliko vile yanaogopa Rutakubana. Rutakubana simama. Mrefu mnene. Lakini wakienda mahali popote unaona anasema Paul Shija kuja. Maana hili pepo nalo linaonekana lina nguvu. Na kati ya huyu na Paul Shija nani ana nguvu? Huyu ana nguvu. Sasa nguvu tunazoziona kwa huyu sio zile za kupigana na mapepo. Keti chini watumishi wa Mungu. Keti chini mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi huwa tunafikiri ya kwamba ukiwa askofu lazima au mchungaji au kiongozi lazima ubadilishe sauti na uende gym. Bwana Yesu asifiwe. It is not all about physical fitness. It is all about keeping yourself spiritually fit. Yaani kujiweka katika namna ya kuwa sawasawa kiroho. Ingekuwa ni kwa mwili na damu, basi wangeweka mikono kwenye huo mlima wa Zerubabeli uliokuwa mbele ya Zerubabeli na waanze kufanya nini? Wakati walikuwa wanajaribu labda kusukuma huo mlima, ni mlima ulikuwa unajitingiza au wao wenyewe? Sasa kuna possibility kwamba kama wangeweza kutingiza mlima ungewafanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye shida za mtu tuache kuweka hii inaitwa taekwondo na wrestling kwenye kazi ya Mungu. Maana hii haihitaji kuwa na experience ya mtu akileta ngumi unafaa kuinama vipi. Nguvu iliyo ndani mwetu itazuia huyo mtu. Kumbuka Legioni alikuwa amebeba mawe anakuja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na nguvu. Biblia inasema, inataja huyu Legioni kwamba alikuwa na mapepo wengi sana ndani mwake. Kwa hiyo walikuwa wanamfunga minyororo na alikuwa anafanya nini? Anakata. Wewe angalia ngumi yenye ingetoka kwa huyo jamaa na ipate mchungaji wa siku hizi mwenye anapenda kwenda kwa vita na kwa ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuona Kristo aliketi chini na akauliza swali moja, nina nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watumishi wa Mungu, mambo mengi tunayafanya. Kristo alituambia tuweke mikono juu yao nao watafanya nini? Sasa hii system iko wapi kwenye Biblia? Hatuna nguvu, ndio maana tunang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine unasema katika jina la Yesu. Nani anajua jina la Yesu? How powerful that name is. Unajua nguvu iliyo katika jina la Yesu? Ndio useme ukizunguka na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kutaja, lazima haya mapepo yana nguvu ipi ambayo lazima umeze dawa ukitoka kukomboa watu. Maana sisi tunatambua watumishi wa Mungu, nguvu zilizo ndani mwako. Huyu akida alisema chini yangu kuna watu, nikiwaambia nenda wangu, sema neno moja tu. Sikiliza huyu akida, ukisikia tu kwamba kwa simu jamaa yako amepigwa na umeme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni habari ya pepo na jina la Yesu Kristo. Yaani pepo mwingine akishuhudia mwenzake ya kwamba ni jina lipitalo majina yote. Tunataja jina Yesu Kristo katika vitu vingine ambavyo, Bwana Yesu asifiwe, lazima kabla ya kuanza kulihubiri au kuhubiri kuhusu Kristo ujue personal experience. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tunaelewana? Kwa hivyo tukisema Bwana Yesu asifiwe, unajua Yesu tunayemsifu. Na yeye ndiye anayeleta nguvu za kulinda huo wokovu, neema ya pili. Mwenye sisi tumejaribu, jamaa mwingine aliyetuambia tukafurahi kwamba ameokoka, tunamkuta tena yuko pale pale. Kumbe tukasema kumbe sisi hatuwezi tukaleta mtu kwa wokovu. Roho, Biblia inasema ni kwa neema tu, ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani mwetu. Sasa ukitaka kujua ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni kwa nini sio familia kwa jumla? Kwa mfano mtumishi wa Mungu wewe hapa, kwa nini sio familia yenu yote vile ndugu au dada katika familia yote mmeokoka wote? Ni kwa nini tu ni wewe? Sasa ukienda mahali popote mmejaa, unaona huyu hawa ndio wanahusika na mambo ya kuomba, simama utuombee basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sio wao mmoja? Kwa nini ni wewe na sio wao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe pia haukustahili kama hao, lakini Bwana akaona ni vyema akutumie wewe.
Na akakuamini na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ukiangalia kwa maisha ya wenzako vile wanateseka, sema kwa kweli, kumbe nilifaa kufanana hivyo. Mimi huwa nasimama nikiwa nyumbani nikiangalia na kutafakari kuhusu maisha ya vijana wenzangu. Nikiangalia nikiona maisha yao na yangu yalivyo, na ni watu ambao tumeketi nao pamoja kwa muda, na ukipata jibu usijivune. Ukipata jibu usijiinue. Yaani chenye hakikuwa kinafaa, chombo kibaya kilichoharibika. Sikiliza mtumishi, tunapoongea kuhusu chombo kilichoharibika, mimi ni mmoja wao. Paulo anasema mimi Paulo mtume wa Kristo, na kuna mahali anataja kwamba the chief sinner. Yaani yeye anasema kwamba mimi ndio kiongozi. Zamani nilikuwa kiongozi wa watenda dhambi, lakini kwa huruma wake Kristo Yesu nikafanywa mtume. Neema ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Paulo. Wakati Paulo yuko pisi anaenda kufanya kazi zake kama kawaida, Bwana akamsimamisha na akamtembelea na akampa Roho Mtakatifu. Injili ambayo mtume Paulo alishiriki, limekuwa tamanio la moyo wangu ya kwamba na mimi nipatikane kwenye hiyo nafasi, nikishiriki ujumbe pasipo kuogopa chochote. Roho Mtakatifu hawezi akatuletea uoga au hofu ya mwanadamu, hofu ya mapepo au hofu ya kawaida. Roho Mtakatifu ndani mwetu. Maana Biblia inasema kwa sababu hatujapewa roho iletayo hofu, bali tumepewa roho ya nguvu and na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa uoga huwa analeta hofu ndani mwetu. Tunaogopa kufa, ndio maana tuhubiri ukweli. Tunaogopa kufilisika, ndio maana tunahubiria watu watupee, waendelee kutupea hela. Kwanza kanisani saa hiyo ukakuza sehemu ya hela hapo, ndio utaona wachungaji wakichangamka. Aise, sasa hapa ndio huyu mchungaji sasa kaharibu kabisa. Maana kwenye hela sasa, na kwa nini azungumze kilichomleta, lakini pale kwenye hela asifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Roho naye akipenda kitu kiwekwe kwenye laini, hawezi acha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya mimi Roho wa Mungu aendelee kunitumia katika ujasiri ni kwa sababu mimi siogopi kufilisika, siogopi kufa. Maana maisha yote mimi nimewahi ishi. Nimeishi maisha ya taabu na najua vile yalivyo. Nimewahi barikiwa na Mungu katika kiwango fulani, ninajua vile maisha ya baraka yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku utanikuta nikiomba kwamba Mungu ukipenda usinifilisishe. Hapana. Mapenzi yako yafanye nini? Ukiona ni mali itafanya nianguke, basi Bwana ondoa mali. Yaani mapenzi ya Mungu yakitimizwa, anafanya vile apendavyo yeye, sio vile upendavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hofu inakufanya wewe hata kwenye kuhubiri au neno unalolipata liwe tu linahusiana na mafanikio. Hapa mafanikio ambayo utapata tu ni wokovu, na ukitoka hapa ukiulinda huo wokovu utaishi kwenye baraka za Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Abrahamu aliahidiwa nini? Cha kushangaza, wakati tunazaliwa kuanguka duniani, tunazaliwa tukiwa na damu ya Adamu. Hey. So hii tena ikatuondoa kwenye baraka za nani? Za Abrahamu. Tukahitajika kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kule kuzaliwa kwa kwanza hapana. Huko kuzaliwa kwa kwanza nilianguka nikiwa na damu ya nani? Tena nikiwa na asili kamili ya nani? Ya Adamu. Yaani asili kamili ya Adamu, mwana Adamu ni dhambi tu. Mtoto akizaliwa tu kama hajawekwa kwenye neno la Mungu, utaona tu naturally au automatically Anaanza vitu ambavyo babu yake alifanya, na sisi wenyewe tunasifu nyuma, tunasema kama tu, yani unaona yule babu yake aliyefariki muda fulani, kama tu yeye, na tunaanza kuchochea nini huyo roho, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Suleiman akapata akili, akatupea akili kidogo, akasema nini? Fundisha mwana au mtoto kwenye njia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Sorry. Thank you very much. Watoto wakikuzwa kwenye namna ya wokovu, akifika kwenye nafasi ya kuzaliwa mara ya pili hatasumbua wala hakutakuwa na complication yoyote. Mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu atakaposhuka juu yako, kuna vitu viwili ambavyo unaweza ukatarajia. Kama unaishi maisha ya utajiri, anaweza akakushusha katika kiwango fulani, na hiyo ndio huwa inatisha watumishi wa Mungu, wachungaji wengi. Ndio maana pale pa Roho Mtakatifu hawapendi sana, wanapenda tu waitwe walokole, lakini pale pa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, unaona kuna wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa wafuasi wa Yohana katika Matendo ya Mitume 19 ukianzia penyewe. Wale wafuasi wa Yohana, na mnakumbuka vizuri, walitumwa kwa Yesu Kristo waangalie kama ni yeye. Wakati walipeleka jibu, niko sure ya kwamba walijoin kambi ya Yesu Kristo. Swali ni wafuasi wa Yesu Kristo ambao ni mitume walipowakuta wakauliza, mlipokea Roho mlipobatizwa? Wakasema hata kusikia peke yake kuhusu Roho hatukusikia. Na wakaulizwa ni ubatizo gani mlipata basi? Wakasema ubatizo wa nani? Wa Yohana. Sikiliza, ubatizo wa Yohana ambao ni wa maji ni huu mwili. Mwili huu unafaa ufe kwa dhambi, lakini baada ya mwili kufa kwa dhambi, huo unaitwa wokovu umeingia. Unahitaji kitu kingine ambacho sasa kitakuzuia na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kitu ambacho kitaweka huu mwili katika nafasi ya kufa kabisa kwa dhambi ni Roho Mtakatifu. Sasa baada ya kubatizwa kwenye maji mengi, utakuwa tu umeua huyu mtu wa nje, utakuwa tumefanya usafi wa huyu mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichobaki ni mtu wa ndani ajazwe pia. Tunaelewana? Sikiliza mtumishi wa Mungu, unapokubali ubatizo, unakubali wokovu, basi kuna kiti cha dereva kinabaki bure. Mapepo yanaondoka sawa, wokovu umeingia sawa, lakini kiti cha dereva kwenye maisha yako kinabaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Yesu anaambia wanafunzi wake msiondoke, ngojeni kwanza? Bure, si ndio? Mnaonaje gari mkilisukuma kwenye mteremko likawaka na hamna dereva ndani, nini kitafanyika? Kwa sababu mko na haraka, mnasema dereva katuchelewesha jamani, ili gari lenyewe linaweza likaenda, tuingie ndani, wengine wasukume gari, tufanye nini? Sikiliza, usiwe na haraka sana ya kuanza kufanya kazi ya Mungu. Ngojea mpaka Bwana atakapokuita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha usiwe mchungaji kwa sababu watu wote wa rika lako wamekuwa wachungaji na wamefanikiwa sana kwenye uchungaji. Ona kama fulani sasa hivi anaendesha ndege ya kwake tu binafsi. Wala usitamani kuwa mchungaji kwa sababu umeanguka mtihani form 4, sasa hauna option yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeona matokeo ya watu wa namna hiyo kwenye utendakazi wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? I don't want you to be victims wa yale mambo ambayo tumeyaona. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ngoja mpaka ile Amana itashuka juu yako, pumzi ya Mungu, Roho Mtakatifu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye uchungaji hata hatukumbuki ni lini tuliitwa na Mungu, lakini nakumbuka tu askofu akiniambia nisimamie kanisa fulani. Wengi wetu tuko namna hiyo. Haukumbuki pale ambapo Mungu alikuambia tu sasa umefika kiwango cha kunitumikia. Wewe tu aone. Roho ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwaminifu. Atakwambia wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu nilitamani sana, maana huko niliona kuna amani. Lakini cha kushangaza, nimejaribu nikatumia mbinu zote, hakuna kitu kilichofanyika vizuri ukilinganisha na sasa hivi. Wakati niliona wakati wa Mungu umefika. Wakati wa Mungu ulipofika, hakunipa tu roho wake, alinipa pia na ujumbe wa kushiriki, na akaniambia wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tukubali tukatae, injili ambayo inapaswa kuhubiriwa katika makanisa ni ile injili aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji. Maana alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu tangu utoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo pia baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Roho ni mmoja, ujumbe hauwezi ukabadilika. Yesu anafundisha kuhusu, anapoanza kufundisha, ukisoma katika Mathayo 4:17 na Yohana anapoanza kufundisha katika Mathayo 3:1, ujumbe wao wote unafanana. Sasa cha kushangaza, kanisa la leo, huu ujumbe ambao wanafundisha wametoa wapi? Na huyu ni roho gani ambaye analeta huu ujumbe? Yohana anasema, Biblia inatuambia katika Mathayo 3:1, tokea ule wakati Yohana alipoanza kuhubiri, au palitokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika, akiwaambia watu, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huu wakati Yohana alikuwa anaandaa nini? Alikuwa anaandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Sasa Kristo anarudi mara ya pili. Ujumbe ubadilike tena uwe wa magari na mashamba. Na sasa hivi ni nani ambao ni Yohana wa saa hii? Nani ambao wanaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo? Yule Roho aliyekuwa juu ya Yohana Mbatizaji ndio yule yule Roho aliyekuwa aliye juu yetu, na anatuambia habari ya kwamba tuambie watu watubu dhambi. Hatuwezi badilisha huo ujumbe. Na yeyote atakayebadilisha huo ujumbe, jua hana Roho Mtakatifu wa Mungu. Na mtu kama huyo, Biblia inatushauri tumtoroke. Biblia inasema katika Wakorintho ya kwamba tokeni miongoni mwao na msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitafanya nini? Nitawakaribisha, asema Bwana. Sasa kama amesema tutoke miongoni mwao, kama ujumbe wao hauonyeshi majira na wakati, toka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu ni mchungaji kusimama aanze kukukumbusha, kumbuka dhambi ambayo umeifanya. Bwana anachukia usherati, na msherati ainue mkono aseme, mchungaji, na mimi kwa kweli juzi tu nimehusika nao, nisaidie. Tubu dhambi. Atubu dhambi, apokee Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo injili Yohana alikuwa nayo. Watu waliokuwa wametenda dhambi mbalimbali walikuwa wanakuja kwake, na maswali waliokuwa wanauliza ni maswali ya kuwaelekeza kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Mafarisayo, sisi kama watoza ushuru, tufanyeje? Na Roho anapeana jibu kwao. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu ndani mwetu, hiyo ndiyo rubuni. Inasema hivi Kwa muhtasari tu, kwa sababu maandiko yenyewe yako kwenye, nitawapea tovuti kama wale wanapata internet, kama uko na simu ya smartphone. Maandiko hayo unayapata ukiwa na kalamu na karatasi. Naandika www.schoolofsalvation Salvation, na inakuletea jina pale School of Salvation. Una click hapo, inakufungulia haya mafundisho yote yako katika Kiswahili na Kiingereza. Unaweza chagua sehemu ambayo unataka kujifunza vizuri. Na mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu Pastor Paul Dominic, pamoja na mtumishi wa Mungu Prosper, pamoja na Paul Shija, pamoja na Ngwabi na watumishi wote wa sehemu hii, tutawapa hizo nakala, kwa sababu ninajua wewe kuja kwako hapa ulikuja at least kupitia mtu mmoja kati ya hao, si ndio watumishi wa Mungu? Sasa yule aliyekuleta hapa, muulize, atakupa mwelekeo juu ya maandiko yanayozungumzia kile kitu ambacho ninashiriki hapa, kwa sababu ninaweza kuzungumza lakini nisizungumze maandiko yote yaliyo katika nakala hizo. Lakini wewe ukienda pale, Roho Mtakatifu akuongoze, utapata ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Toboka mafuta yakafanya nini? Hana, wakati huo hana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda dhambi mafuta yenyewe yanafanya nini? Kwa hiyo unabaki hauna mafuta. Kwa hivyo ninapata sasa hapo chance ya kukunyoshea kidole na kukuambia usipoacha dhambi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na wachungaji wengi wanaojitetea na mafuta na mafuta kama ngao yao wameshapoteza, hawana mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mafuta yakija juu yako hayakuinui, yanakushusha, yanakufanya unakuwa mnyenyekevu. Ukipata askofu yule ambaye anapiga deki hapa akiimba hosana Jumamosi, akiandaa kwa ajili ya wana wa Mungu kuja, kesho yake yeye ndiye amesimama kuwapa maji. Kwenye dunia hii ya sasa, yule yuko mbinguni, yuko karibu kutumwa kuja kuja kutumwa. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya mmoja tu, Kristo Yesu. Ndiye wanafunzi wake walipokuja kwake wakamwambia, Kristo, hao watu ni wengi na tunaona wana nini? Wana njaa. Sio wanafunzi wake na wale waliokuwa wanamfuata walitengeneza chakula. Ni Kristo kupitia muujiza wa Mungu chakula kikatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. So wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu kuna ndani yao unyenyekevu. Na huu unyenyekevu tunauona kwenye utumishi wao katika nyumba ya Mungu ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alitoa kila kitu. Sisi wachungaji tutoe vyote tulivyo navyo kwa ajili ya hawa. Nilifurahi sana nilipoona kuna mtumishi wa Mungu mmoja akasema, nataka niuze kiwanja changu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na akauza kiwanja kwa ajili ya kuwalisha wale watumishi ambao wamekuja kusikiliza neno. Lakini kanisa zilizokuwa karibu au kanisa jirani walikuwa na issue sana. Wakasema yeye anafanya nini? Anawahonga washiriki. Yaani kwenye hii hata Mungu akikusaidia upate nafasi, mtumishi wa Mungu, upate chance ya watumishi wa Mungu waseme tutasimama na wewe kwenye kuhakikisha kwamba kwenye kanisa la Mungu hamna wahitaji, bado watakuwekea jina fulani. Waseme kwa kweli tulimuona kwenye sherehe ya damu. Endelee kutenda kwa sababu tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutaacha kwa sababu ya maneno ya watu. Ukisimama hapa, ukipatikana hapa, Na hauna hela, wewe keti tu, tutafute mwenye hela huku atumiwe na Mungu kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hii hapa ambapo nimesimama, yaani ukisimama hivi Bwana anaanza kukuhesabia mahitaji ya hawa watu wote. Kuna wenye magonjwa, kuna mwenye ana kiu cha neno, na mwingine hali fulani tu, nini na nini, vyote hivyo na vyote anayestahili kubeba ni nani? Wewe ambaye unasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unasema kwamba wewe ni mtumishi wa masaa yote 24 kwa wiki uko hapa, nikwambie kitu, hao watumishi watakufa kwa magonjwa, kwa njaa na kwa mahitaji tofauti tofauti. Lakini ukijituma, mimi huwa najaribu, Mungu akinisaidia, Paul Shija, mnaelewa, najituma na hao watumishi wa Mungu pia wanajituma, ili chochote ambacho Mungu anatubariki nacho na wao wanabarikiwa, na wao pia wanaenda kufanya nini? Kubariki. Hebu niwaambie kitu watumishi wa Mungu. Wale watumishi wa Mungu ambao tulisafiri nao wote kutoka Kenya, Rwanda, Tanzania, wapi wapi? Kenya, Rwanda, Uganda. Simameni. Kuna kitu nataka ni, lakini wakiwa hapa hivi, makanisa nyumbani pia wanayoyasimamia na wanayoangalia, Bwana anawatumia wao kusimamia haya makanisa kwa ujenzi, kwa vyakula na mambo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ili hawa wanapoona hivyo na wao wanasema, mbona na sisi tusijitolee katika nafasi moja au nyingine, tusaidie mchungaji. Ulipoanza kanisa kwenye duka au kwenye kibanda fulani, ulikuwa na mtu wa kukusaidia? Ukasema hapana. Nani alikuwa analipa kodi? Mimi mwenyewe. Wakati walikuja, nani analipa kodi? Wao. Kwa hivyo unafaa na wewe ufanye nini? Ujiondoe kwenye hiyo nafasi. Responsibility ya mzazi mwema mzuri sio kuzaa watoto na unawaachia majukumu. Unapata mtoto yupo kwenye mkaa anatafuta sare ya shule. Shida ni ya mtoto au ni ya mzazi? Ndio maana tukiweka masharti mengi kwa watakatifu katika nyumba ya Mungu, wengine wataenda wafanye usherati, walete hela. Sumeka ni sheria, sawa, taleta. Wengine wataenda waibe na walete. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana watu watoe miili kuliko pesa, na pesa zitakuwa nyingi kanisani. Tena sita multiply. Inamaanisha nini? Wale samaki na vipande vya mikate ambavyo aliletewa Yesu Kristo, walioleta walikuwa wamekamilika, na mwenye alipokea pia alikuwa mkamilifu, na wenye wanaenda kutumia pia walikuwa wamekamilika. Kwa hivyo haingezuia Mungu kufanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipokea sadaka ya huku, hii ni ya msherati na hii ni ya mtu ambaye amekamilika, nini kinafanyika? Hata mwenye amekamilika, nini kinafanyika? Laana inatangazwa. Tutasoma hayo katika sura ya 4. Hapa tunazungumza kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho anatuongoza tutengeneze miili ya watu kuwa hekalu za Mungu. Katika siku hizi tunazoishi, Roho anatuongoza sana watu watoe miili yao kuliko vitu wanavyotoa katika hekalu la Mungu. Watoe miili. Paulo anapoingia katika hekalu kule Roma, anapoandika waraka wake, anawaambia nini? Au injili ya Paulo kwa Waroma alisema nini katika Warumi 12:1, 2, 3? Na wasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu. Na anamaliza hapa chini na kwamba hii ndio ibada yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya Nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Namna ya ulimwengu ni zile system ambazo watu na waanzilishi wa doctrines mbalimbali wameleta. Namna ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Kristo alitoa toleo fulani, hatuwezi tukali replace na kitu chochote. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu anatenda kazi mara mbili ndani mwetu. Ya kwanza ni kutuletea wokovu au kutupeleka kwa Kristo tupate wokovu. Pili ni kutupea nguvu. Hii nguvu Yesu Kristo anaitaja. Anasema kwamba nanyi mtapokea nguvu. Nguvu ni tofauti na wokovu. Wokovu unakuja na kitu tunaita exousia, wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Wokovu ndani mwako unakuruhusu ukiweka mkono juu ya mgonjwa anapona. Kumbuka wanafunzi wa Yesu katika Mathayo 10:5 alipowatuma wawili wawili, akaponya wagonjwa, kaondoa pepo. Kristo anawaambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Kuna kitu ambacho anawekea hapo. Anasema furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Je, swali ni anayefanya majina yetu yaandikwe mbinguni ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndiye ana habari za maisha yako. Unaweza ukadanganya mchungaji akaamini wewe umeokoka kabisa, lakini Roho habari yake haitangazi, haidanganyi. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni kama askari amekuja kushuhudia kotini. Askari akija kushuhudia kotini, maneno yake yote, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa askari, hebu tuelezee maneno ya askari polisi akiwa kotini huwa yanahesabiwa na jaji kuwa yote ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata awe amekuwekea tu kitu fulani, yote yenye amesema ni ukweli. Nini kinafanya? Kwa sababu wanaamini yeye yuko sehemu yao na hawezi akafanya nini? Akawadanganya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anajua maisha yako vile yamekuwa tangu mwaka huu uanze, na ana ripoti kamili. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kama unaamini kwamba Mungu hayupo pamoja nasi, kwa nini vitabu vinafunguliwa mbinguni siku ile ya hukumu? Biblia inasema na vitabu vikafanya nini? Vikafunguliwa. Aliyekuwa na rekodi haya matendo ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo onyo kwa washirika, sio kujificha kwa mchungaji au kujificha kwa mshirika. Ukitenda dhambi ndio inakuwa siri mpaka mbinguni. Roho Mtakatifu ana rekodi ibada yako mahali popote unapofanyia, iwe kwenye dhambi iwe kwenye haki, inarekodiwa. Na Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba kila tendo lililofanyika litawekwa wazi. Sasa unaweza ukaimagine watumishi wa Mungu, hasa sisi tunaoenda kanisani, maneno yetu yanawekwa wazi mbele ya hata wakwe zetu, wazazi, baba mkwe na mama mkwe yuko pale. Na hapo hakuna kusema kwamba naomba sehemu nyingine muwe mnaruka. Hakuna skip kwenye maneno yako, maana hii ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautaki waskipu mambo mengine kwenye show yako ya kuonyesha matendo yako yote ulimwengu wote ujue, ili ukienda kwenye moto na watu waseme kwa kweli unafaa tu moto. Tengeneza, anza kutengeneza maisha yako sasa hivi. Roho Mtakatifu aingie ndani mwako. Hiyo ni neema ya kwanza ambayo ni ya wokovu. Na Roho Mtakatifu akileta wokovu ndani mwako, Neema ya pili inakuja ambayo ni nguvu sasa. Nguvu, Biblia inasema nguvu mtakapopokea nanyi mnaanza kuwa mashahidi. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi shuhudia kuhusu magari, mashamba wala kitu chochote. Mnashuhudia kuhusu nani? Kristo Yesu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa wengi huwa tuna mistake pale mahali. Wokovu ukija, una uwezo wa kumponya mtu aliye mgonjwa. Mtumishi wa Mungu. Una uwezo wa kuweka mkono juu yake na anapona. Sikiliza. Tena Biblia inatuambia wengi watasema kwa jina lako tulifanya nini? Tulitoa mapepo tukafanya nini? Kwa sababu walikuwa na neema ya kwanza, si ndio? Lakini Bwana anasema ondokeni. Kwa nini anasema ondokeni kwangu? Hawakumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho ambaye anafanya watu wajulikane mbinguni hayupo ndani mwao. Ukiponya, ufufue wafu, utoe pepo, huko juu haujulikani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali ni mgonjwa anaweza ponywa na mtu ambaye ana wokovu na hana roho? Ndivyo ilivyofanyika na wanafunzi wa Yesu. Wakati anawatuma wawili wawili hawako wamepokea roho. Ndio au la? Hawako wamepokea Roho Mtakatifu wakati Kristo anataka kuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Kristo akiwa nao hakukuhitajika Roho Mtakatifu? Kwa sababu huyu penye Mungu Mwana yupo, Mungu Baba yuko na Mungu Roho yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo ni Yohana 1:16. Utimilifu, wakati wa utimilifu ni Roho ameingia ndani mwetu, amekukamilisha. Ndani mwetu tuko na watu watatu wameshika hiyo miili mingapi? Mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe utaona ya kwamba siku ya mwisho tunafufuka na Kristo na tunaenda kumlaki mawinguni. Kwa hivyo tunahitaji, mbali na kuhitaji wokovu, tunahitaji pia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayetuelekeza njia nzuri ya kuendelea kuwa na Kristo ndani mwetu, kutembea katika utakatifu. Kuna mtumishi ameelewa pale? Tukumbuke kitu kimoja. Unaweza ukiwa na wokovu unaweza ponya magonjwa, unaweza toa pepo. So yule mchungaji ambaye anatoa pepo na kuponya magonjwa asifikirie kwamba sasa mbinguni amefika. Anahitaji nini? Roho Mtakatifu ili awe shahidi.